Leo katika pitapita zetu tumekutana na mkulima huku shamba sehemu moja kunaitwa Kibaha kwa Matiasi Mgongelwa Mbwate hiyo.
Kwa majina anaitwa Patrick Mallya, ni kijana mchapakazi, kijana wa Tanzania ambaye naishi Kibaha kwa Matias, kama ulivyojielezea Mbwate, eneo la Mgongelwa maarufu kwa Mgongelwa, lakini ukiwa unafika Kibaha kituo maarufu ni kwa Matias kutufikia mashambani. Mimi ni kijana nalima, lakini pia ni kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi.
Tunaambiwa kilimo ndo kinawakwamua watu wengi sana kimaisha. Vipi, kuna ukweli wote kuhusu hili?
Ya, ni kweli kilimo ndo kinakwamua watu, lakini tangia nyuma tulishaambiwa kilimo ni uti wa mgongo. Ukijaribu kuangalia sasa hivi kuna watu mashambani huko wanachakarika, kuna watu huko mashambani walishaingia kabisa hawana viwanja, wana viwanja, lakini humu kuna watu wanasomesha watoto wao shule za kulipia kwa maana school private. Kwa hiyo ni kilimo ni uti wa mgongo, lakini pia ukijaribu kuangalia hata maisha tunayoishi sisi wa Tanzania, vitu vingi tunavyotumia vinategemea na nini? Na kilimo. Ukitaka kula ni kilimo, ukitaka kunywa ni kilimo, ukitaka kulala kitanda furniture ile ni kilimo. Vimegawanyika, lakini hapa sana sana sisi tunadili na kilimo hiki cha mboga mboga na matunda. Kilimo cha mboga mboga cha matunda ni kilimo ambacho kwanza mtaji wake ni mdogo, lakini kilimo ambacho kina matokeo ya haraka. Kwa maana hata kijana ambaye analiaga kwamba hamna ajira, hakuna mitaji, lakini kilimo mtaji wake ni mdogo sana, kwa maana kilimo hiki cha mboga mboga. Kwa ukweli ni kwamba hiki kilimo kinakwamua watu kiuchumi.
Mnakutana changamoto gani kubwa zaidi?
Kwa upande wa changamoto ya kilimo hususan kwa hiki cha mboga mboga ambako mko field sasa kwenye bustani, kwanza kama mnavyoona huku kuna hizi mboga sasa hivi zimetobolewa, lakini tunaweza tukasema lakini pia ni vipindi. Ila changamoto kubwa ni kwamba ni kukosekana kwa wataalamu kufika eneo husika la shamba. Kuna maafisa kilimo wako kwenye ngazi za mitaa na kata na juu, lakini mara nyingi pia kwa maana wengi hawafiki field kuja kutafuta changamoto za nini za wakulima. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwenye mabonde tuliyoko kwamba kuna vipindi wakulima wanalima kwa sababu washirikiani na watu wa hali ya hewa, unajikuta wameingia kwenye uwekezaji mkubwa wa kilimo. Kwa sababu ya kutoshirikiana na wawekezaji wa hali ya hewa, mvua zinakuja kutokea nyingi au kiangazi kinakuwa kikubwa, mkulima anafanyaje? Anapata hasara. Kwa hiyo pia tungeshauri kwamba wakulima wenyewe watoke waende site kwenda kwa tabiri wa hali ya hewa, lakini pia tabiri wa hali ya hewa pia waweke programu nzuri ya kuwatafuta wakulima, kutoa elimu ni vipindi gani vya kuingia kwenye uwekezaji mkubwa wa kilimo na vipindi gani vya kupunguza uwekezaji wa kilimo ili kutomkatisha mkulima tamaa ya kufanyaje ya kulima. Lakini changamoto nyingine kwa upande wa ukulima ni elimu pia, kwa maana kuna watu wanakuja huku hawana elimu moja kwa moja ya kulima, na elimu sio ya kwenda darasani, hapana, ni kupatikana hao maafisa ugani, kwa maana maafisa kilimo hao ambao serikali inawalipa, lakini wanakuwepo ofisini mara nyingi, waje field kutoa elimu. Kuna mwingine unakuta anapanda kitu katika ardhi ambapo kabisa ile kitu hakiwezi kufanyaje kustawi. Mfano mwepesi hapo umekuta mchicha umestawi, mnavu umestawi sana, lakini kuna mboga ambayo unaweza ukaipanda labda sukuma wiki, ambapo mchicha unapanda kwenye hiyo ardhi unavuna ndani ya mwezi mmoja, sukuma wiki unaweza ukalima ukakaa miezi mitatu haujaivuna. Ni kwa sababu gani? Hakuna utafiti wa ile ardhi ambayo watu wanaitumia. Kwa hiyo pia kwa hapa Kibaha tuna TARI, kwa maana taasisi ya utafiti wa kilimo. Tungeshauri pia watu wa TARI hapa Kibaha watoke ofisini waje site kwa kushirikiana na afisa matendaji wa mtaa na wenye viti wa mtaa, kwa maana ndio wakilishi moja kwa moja wa wananchi kwenye ngazi za serikali, kufika site kuja kuwakusanya wakulima na kwenda kutoa elimu kwao, ili kusudi wape elimu ya matumizi sahihi ya ardhi na mazao wanayopanda.
Kilimo cha mboga kinawalipa kabisa, yani mnamudu familia zenu. Ni kwamba unaweza ukalima mboga ukatoboa hata kujenga ukajenga pia.
Mimi ninaamini na tunaamini kwamba the more you invest the more you earn. Kwa jinsi unavyowekeza ndivyo unavyopata. Kilimo cha mboga mboga, kwanza kilimo ni shughuli kubwa sana. Ni biashara ambayo inatoa watu sana kwa haraka. Ninavyokuambia kuna ambao tulikuja huku tulikuwa hatuna viwanja, sasa hivi tuna viwanja. Lakini kuna ambao tulikuja huku watoto wetu wanasoma shule ambazo ni private, so government, kwa maana tunamudu. Lakini kuna watu walikuja huku sasa hivi wana nyumba, wanaishi maisha ambayo ni standard. Kwa hiyo kilimo kinalipa, watu wasikidharau. Na serikali sasa hivi pia niipongeze serikali kwa upande mmoja nyingine, imejitahidi sana kupushi swala la kilimo. Sasa hivi serikali inagharamia swala la BBT, kwa maana Build Better Tomorrow. Serikali imetoa vijana Tanzania kwenda kuwasomesha nje, lakini mpaka sasa hivi pia inakusanya mikoa, baadhi ya mikoa inaenda kuwapa elimu juu ya uwekezaji wa kilimo, kwa maana cha kilimo na kwa maana na ufugaji pia. Kwa hiyo kilimo kinalipa, na ndio maana unakuta serikali inawekeza hela nyingi kwenye kilimo. Lakini bado vijana wa Kitanzania wanahitaji kupewa elimu, maana kuna kijana mwingine akiniona labda leo niko shamba huku nimeshinda nalima, ananiona labda nimepoteza. Hapana bro, tumesoma, tuna elimu zetu, lakini nje ya kilimo pia kuna shughuli tunazofanya. Bado tunaheshimu kilimo, maana kilimo kinasaidia sana na pesa yake ni halali.
Bana, kuna kijana anatamani kulima lakini hajui aanze vipi. Vipi kuhusu mtaji?
Kwanza changamoto kubwa ya kwenye kulima wengi ni eneo.
Najua kulingana na jiografia waliopo, lakini pia kwa huku Kibaha tuliopo, maana napenda sana kuongelea pale panapo tuzunguka, lakini najua nitaongea na vijana wa Kitanzania wote. Kwa wale vijana wenzangu wa Kitanzania, kwanza Tanzania tuna ardhi kubwa sana, tuna ardhi ambayo bado haijatumika kiufasaha. Kwa hiyo tusikwame kwenye hilo swala la kilimo. Cha kwanza kwenye mtaji, mimi naamini ni utayari wako. Mtaji wa kwanza ni utayari wako. Lakini kilimo cha mboga mboga, niwaambie vijana wenzangu, ukiwa na eneo ambalo ni rafiki lina maji na maana ardhi ya Tanzania bwana, vitu vingi vinakubali, hususan mboga mboga ikatai. Ukiwa na eneo mtaji wake ni mdogo sana. Cha kwanza, hizi mbegu zetu za mchicha tunazopanda huku, mchicha kienyeji, ukienda kwa wakulima unapata bure, maana sio Tanzania unajua tuna upendo. Ukienda na mnavu pia, ukienda kwa Tanzania unapata bure. Lakini hata kama pia ni dukani, mbegu ya mnavu kwa kijana anayeanza mbegu ya mnavu akiwa na shilingi 10,000 ni mtaji mkubwa sana. Ambayo mbegu ya mnavu akimwagilia vizuri 10,000, jinsi ya ulimaji wake na utengenezaji wake anaweza aka create profit ya milioni 1 kwenye 10,000 yake. Lakini kuna swala la mbolea, tunatumia mbolea ya kuku. Lakini ukweli ni kwamba kuna mboga nyingine ambazo zinahitaji mbolea ya kisasa dukani, ambayo pia na serikali mara nyingi inatoaga ruzuku ya mbolea.
Ni mboga gani hizo tunataka kuzijua?
Kwa mboga ambazo mara nyingi zinatumia ruzuku hiyo, tena bahati mbaya hapa zimevunwa sasa hivi, lakini mchichalishi ambao unakaa siku 18 ni kama broiler tu wa dukani, ni kama broiler anayefugwa kuku wa kisasa wa. Mchicha wetu tunatumia mbolea ya dukani kwa maana ule ni wa haraka kwenye kuvuna na unavunwa mara moja. Lakini michicha ya kienyeji ambayo unaweza kuvuna hata mara 7 tunatumia mbolea ya kuku kwa maana mbolea ya asili.
Kumbe kuna mboga ya kisasa afu na mboga ya kienyeji.
Yeah.
Sasa tunataka kujua hizo mboga za kisasa zinakuwa baada ya muda gani na unatumia mbolea gani?
Okay, kwanza mboga za kisasa ni zile ambazo mara nyingi haziwezi kuhimili mbolea za kienyeji na zikadumu kwa muda mrefu au zikakaa kwa muda mrefu. Mboga ya kisasa ya kwanza kabisa ni mchicha ambao unaitwa mchicha lishi, ambao mchicha huo ukiupanda leo unaanza kuhesabu siku ya kwanza mpaka ya 18 unavuna, unaenda sokoni. Lakini mboga ya kienyeji ni huu mchicha na mnavu ambao ukiupanda leo utovuna kwa mwezi unaokuja, lakini unaweza kuvuna ndani ya miezi miwili bado haujafa. Lakini mboga nyingine ya kisasa ni kama hizi Chinese pia. Chinese na sukuma wiki ni mboga ambazo zinahitaji kutumia mbolea ya kizungu ili kuendelea kuvuna vizuri na kusurvive.
E bana, tumeambiwa kwanza bila uchawi hutoboi kwenye kilimo. Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Hizo ni imani, lakini pia sisi tu wengi, hata mfano mimi nafanya kazi kulingana na maagizo. Mungu alimwambia Yakobo, nitakubariki, utalima katika ardhi yenye umande na nchi, katika ardhi yenye rutuba na nchi yenye umande. Kwa hiyo kilimo kilianzia kwa Mungu, na ukiangalia watumishi wengi wa Mungu walikuwa wanalima na kufuga. Kwa mtu ambaye anaamini kwenye kilimo kuna uchawi, hiyo ni imani yake, mkini alishajaribu akafanyaje, akafanikiwa, lakini hilo ni imani. Lakini kwa sisi wakulima hapa hatujui kumuona mtu anayetumia uchawi akafanikiwa. Mbinu ni zile zile, elimu ni ile ile ambayo tunaomba afanyaje watolewe. Watu wangekuwa wanatumia uchawi bro, wadudu hapa asingetokea. Watu wangekuwa wanatumia uchawi basi maji angekuja, mboga zote zingebaki salama. Kwa hiyo sisi tunaolima hapa tunaamini katika misingi hiyo ya kimungu. Lakini sio kilimo tu, watu wengi wana imani tofauti tofauti katika mambo ya shughuli za kipato, lakini sisi tunaamini katika kufanya kazi kiuaminifu, kwa maana ya kuweka mbolea ambazo ni rafiki na kutumika vizuri shambani. Ya hapo umenikumbusha kuna kitu nataka niseme. Unaona maeneo yote tu watu wanaolima huku, maeneo mengi haya ni watu wameshanunua kwa maana ya kumiliki na kuja kuendeleza kwa mambo yao binafsi. Kwa hiyo kwa vijana wasiokuwa na ajira ambao wamekimbilia huku, kuna akina mama, maana huku ni vijana, kuna akina mama wako mashambani, kuna wazee. Ni maeneo ambayo yameshatengeneza ajira ya kilimo, lakini maeneo ambayo serikali haijatolea jicho kwa maana watu kumilikishwa au serikali kumiliki kwa hapa wananchi kwa ajili ya ufanyaji kulima. Kwa hiyo kwa jibu rahisi, ile eneo sio la kijiji, ni maeneo ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, lakini wamekodishia watu kwa muda, na kuna wengine pia kwa mioyo yao ya upendo, maana sio Tanzania tuna upendo, wamewapa watu walime kwa muda mpaka siku atakuja ufanyaje kuendeleza. Kwa maoni yangu, ili kusudi watu waendelee kudumu kwenye ajira zao, ni vema serikali ikaangalia kwa jicho moja ama lingine, kwa sababu tayari ni maeneo ambayo ameshatengeneza ajira, yakaangalia namna bora ya kuja kumiliki maeneo haya, kwa maana ya kuongea na wahusika ili kusudi wayanunue maeneo na kufanya wananchi walime kwa utaratibu, ili kusudi yawe ni maeneo ya kudumu ya kilimo. Maana ukijaribu kuangalia hii pwani au kwa hii Kibaha hususan Kibaha mjini, hakuna maeneo rasmi tengefu ya kilimo cha muda wote. Maana hapa tunaona ni kilimo cha umwagiliaji bwana. Kuna sehemu ambazo huku unaweza ukachimba visima mkalima vipindi vyote vya mwaka. Lakini ukijaribu kuangalia eneo maarufu tu la ambalo limetengwa na serikali kwa maana kilimo cha muda wote ni Ruvu. Lakini sasa Ruvu hatuwezi kutoka tote kwenda kufanyaje kupata nafasi. Kwa serikali ione kwa jicho la pili ama maeneo ambayo kuna wakulima wanalima huku na sio maeneo rasmi ya serikali, basi angalie namna gani ya kufanya maeneo akamiliki wao ili wananchi wakafanya ni sehemu yao.
Ya kuendelea kujipatia kipato. Maana watu wanaomiliki maeneo siku akiachukue, na maana na ajira za watu zimefanyaje? Zimepotea. Swala la soko kwa wakulima hapa Kibaha mjini, soko lao kubwa ni Mbezi na Ilala. So mboga za Kibaha zinategemewa sana na walaji wa Dar es Salaam. Mfano hiki kipindi cha masika, hizi mvua kubwa zilizoonyesha mabonde mengi ya kule Dar es Salaam, kwa maana mito ya Kinyerezi, Mpiji na hapa Tabata mingi imeharibika. Kwa hiyo unakuta mboga nyingi za huku zinaenda wapi? Kule Dar es Salaam. Lakini pia kuna wachuuzi wa huku Kibaha wanapita mashambani, kwa maana wale watembezaji wa mtaani, kwa kuweka ule usawa kweli tunafanyaje? Tunauzia ili kugawana nini? Kipato na kutengeneza ajira kwa watu wengine. Lakini swala la mtu anafaidika vipi na eneo, kwa mtu mwenye eneo la square mita 400 kwa maana 20 kwa 20, unaweza ukapangilia majaruba yako kama ni ya size ambalo jaruba moja unaweza ukaliuza 20,000, na maana unaweza ukapata majaruba 15. 20,000 mara 15 tafsiri halisi una 300,000. Hizo 300,000 inategemea na aina ya mboga ulilima. Mchicha wa kienyeji na mnavu, mchicha wa kienyeji una uwezo wa kuvuna kila wiki. Kila wiki. Sasa ukiwa na majaruba 15, alafu labda unauzia shamba kila wiki, kwa tafsiri halisi mwezi mmoja na wiki hizi 4. Kwa maana wiki 4 kwa mwezi mmoja ina maana tayari una 1,200,000 ya mboga hiyo. Sijui ushanifahamu. Sasa pale ndo utakuja kutoa labda zile gharama za mtu mliyempa, labda kwenda kufuatia mbolea, usafirishaji kwa maana umepeleka mboga mwenyewe sokoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo upatikanaji wa fedha kwenye mboga, kama nilivyorudia pale mwanzo, the more you invest the more you earn. Jinsi unavyowekeza ndivyo unavyovuna. Ukipanda kwenye eneo kubwa utavuna sehemu yenye hela nyingi. Hapa kuna wakulima ambao kwa wiki wanauza mboga za 500,000 kulingana na eneo ambalo wamefanyaje, wamewekeza. I personally, hata mimi kuna kipindi unakuta unauza mboga kwa wiki za 500,000, kuna kipindi
Yaani muda mwingi anatakiwa uwepo shambani. Kuna ukweli wote kuhusu hilo?
kilimo kinahitaji concentration, kwa maana uwepo wa muda mwingi kwenye shamba, kwa sababu mboga unapoipanda inahitaji palizi, inahitaji mbolea, inahitaji madawa. Kwa hiyo swala la kuwepo kwa muda mwingi ni kweli, kwa sababu unaposema sasa nimewekeza, unajua moja ya vitu ambavyo tunafeli wa Tanzania ni kwenye muda. Haiwezekaniki kwa kile kitu ambacho unasema sasa hii ni ajira yangu ukakiacha. Kwa hiyo jinsi unavyotumia muda mwingi na bidii katika ile kilimo chako ndio unavyopata kipato kikubwa. Na ni kwa nini uwepo muda mwingi? Unapokuwa unapanda mboga hapa leo, kesho utapanda pale. Hapo ulipopanda leo, kesho kutwa itaji upige palizi, uweke mbolea, upige dawa. Huku nako ulikopanda kesho nako nahitaji vile. Kwa hiyo unakuta muda mwingi una rotate wapi? Pale shambani. Kwa sisi ambao labda tuko tuna ajira nyingine lakini tuko kwenye kilimo, unakuta tuna wasaidizi wa shambani, kwa maana wafanyakazi tunaweka shambani. Lakini kuna wenzangu wanalima, unakuta ndo sehemu yao tu ya kutafutia kipato, muda mwingi wapo. Na ukitaka kupata kwenye kitu chochote kinahitaji bidii. Bidii ni pamoja na kuwekeza nini? Kuwekeza muda. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa vijana wenzangu. Wengi wanafeli kwenye kilimo kwa sababu hawataki kusubiri. Kama leo nimewaambia vijana kilimo kinalipa, mwingine atataka akafanye leo apate kesho. Mimi mwenyewe kipindi nilipoanzaga nilitaka nikate tamaa kwa sababu nimetoka chuo naambiwa nilime, yani vitu havieleweki. Lakini mwisho wa siku nikawa nasubiri, nikawa nasubiri. Sasa hivi nishakuwa mzoefu, nishafundisha watu na mimi nashukuru vijana wengi niliowafundisha kwenye kilimo, nikawakaribisha kwenye kilimo. Sasa hivi wana nyumba zao, wanaendesha maisha yao kupitia kilimo hiki. Kwa kwangu mimi napenda kuambia vijana kama tumeamua kulima basi tuache usmart wa muda wote, kwa maana ule smart wa kuonekana kimavazi, tukae shamba tufanye kazi. Mimi wasinishangae hapa leo nimetoka kanisani mkaniita, lakini mngenikuta pia niko shambani nimevaa nguo za kishamba nalima. Ukinikuta niko kwenye kibarua changu nyingine nitafanana kulingana na uhalisia wa mazingira yangu. Kwa kila kitu kinahitaji concentration.
Ya kilimo, mtaji wako ni nguvu zako na bidii. Maswala ya kusema ukaloge, huo ni uvivu. Ebana, tunashukuru sana mkulima na pia ni mwanasiasa. Ebana, tuko pamoja.
Asante sana.